Wale watu wa Bishop Muge mnamjua yeye pale Tendeno, Bishop Muge Subukia, hapo ndio tunasaidiana naye kufanya hii kazi. Karibu.
Asante sana Mheshimiwa CPA, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Deputy President Rigathi Gachagua aka Riggy G, our Governor Koti Moja, Senator Mandago and our Women Rep, pia our Deputy Speaker, Boss, and all protocol observed, pia the clergy. Wacha niwasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Bwana asifiwe. Watu wa Matharo ama Matharo na Timboroa, niko area hii, nimekuja kumpatia backup mwenzangu CPA kwa sababu ni jirani, na yeye sio jirani tu, ni jirani mwema. Na nimekuja hapa tukiambatana na makamu wa rais ama deputy president, ili hiyo deni ambayo mmesema tuje tuangalie pamoja vile tutalipa. Na vile mmesikia kwa Kalenjin kuna neno ambayo inasemwa kwamba mahali ndovu imekanyaga pale maji huwa inakusanyika hapo na njau zinakunywa hapo. Siku ya leo najua ndovu amekanyaga area hii na kutakuwa na maji kwa watoto wa Matharo na hata upande hii yote ambao watakunywa. Ningependa kuwashukuru kwa sababu ya kuchagua huyu mjumbe. Yeye na mimi tuko first timers in parliament, lakini yeye ni mtu wa bidii. Mara nyingi tunaongea kuhusu the two constituencies, yangu ya Kipkelion East na hii yake ya Kesses. Ningependa kusema hivi, huyu ako na nia nzuri, he has a focus na ako na moyo kuhusu nyinyi wananchi wa Matharo. Kitu ningependa tu ni kwamba watu wa Kesses, huyu mheshimiwa wenu mpatie ingine ya pili. Mnajua ile kufanya kwanza, term moja haitoshi, give him the second term hata apate nini, aje apate kupata hata mambo ya pension, si ndio? Kwa hivyo nimekuja hapa kumuunga mkono na ningependa kusema hivi, tuko na mheshimiwa makamu wa rais ama deputy president, and we also have our beloved president. The two are like Siamese twins, they cannot be separated. Na ningependa kusema kwamba mheshimiwa deputy president 100% ameunga mkono our president, na ningependa kusema kwamba serikali ya Kenya Kwanza haitagawanyika hata kamwe. Na ningependa kusema kwamba ile ya president 2027 tutakuja sisi wote. Nilisikia nyinyi watu wa Matharo mlikuwa hivi hivi kidogo, lakini nasikia mlienda kanisa mkaombewa na bishop, na ningependa kusema kwamba sasa simama na sisi come 2027. Mungu apate kuwabariki sana. Asanteni sana, tutarudi tena. God bless you.
Hiyo makofi haitoshi jirani. Na unajua moto.